Yes, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Bwana, na taarifa kubwa ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo ni mara baada ya Dar Young Africans kuweza kumfukuza kocha wao hii leo ambaye alikuwa ni Miguel Gamondi kunako kikosi hicho, lakini leo hii ama leo pia wameweza kumtambulisha kocha mpya ambaye ataweza kukinoa kikosi cha Dar Young Africans. Unaweza ukasema kwamba Dar Young Africans hawataki kulaza damu ama wanasema kwamba zege hailali. Wamemfukuza Miguel Gamondi leo hii, lakini pia leo wameweza kumtambulisha kocha mpya na taarifa zote kuhusiana na kocha huyo ambaye ni raia wa Ujerumani. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo. Bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba kocha wa Dar Young Africans ambaye atachukua mikoba ya Miguel Gamondi anajulikana kama Sead Ramovic, raia huyu kutokea kule nchini Ujerumani. Ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, lakini kocha huyu ametokea kule TS Galaxy ya kule nchini Afrika ya Kusini, na nipo na takwimu za kocha huyu kwenye michezo sita ya ligi ambayo ameweza kucheza kwenye msimu mpya akiwa kule nchini Afrika Kusini. Bwana, na kama kwenye mechi sita ambazo kocha huyu ameweza kuisimamia TS Galaxy ameweza kushinda hajashinda hata mechi moja kabisa, huku akitoa sare mbili, lakini akipoteza ama akipokea vipigo vinne. Lakini pia kocha huyu kama nilivyokuambia ni raia wa Ujerumani, lakini ana umri wa miaka 45. Kwa hiyo kwenye michezo sita ambayo amecheza pale ama amesimamia timu yake pale nchini Afrika Kusini amefanikiwa kuvuna alama mbili tu, lakini timu hiyo pia ipo mkiani kwenye msimamo wa ligi huku ikifunga magoli 4 na kuruhusu mabao 8. Kwa hiyo unaona takwimu hizo za kocha huyu mpya wa Dar Young Africans. Lakini pia ni kwamba kwenye michezo ambayo pia ameweza kuicheza, tunaweza nikupe takwimu za michezo ambayo pia ameweza kucheza ameweza kusimamia timu yake kwenye ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini tangu alipojiunga na miamba hao wa pale nchini Afrika ya Kusini. Bwana, kwenye michezo 76 amefanikiwa kushinda michezo 27 huku akitoa sare 22, lakini vipigo akipokea vipigo 27, lakini magoli ambayo alifanikiwa kufunga ni magoli 82 huku akiruhusu magoli 68 huku akiwa na clean sheet 31. Kwa hiyo unaona ni miongoni pia mwa makocha ambao takwimu zake sio mbaya sana, anaonekana ni miongoni mwa makocha ambao ni bora kweli kweli. Kama tunavyojua uongozi wa Dar Young Africans upo makini kuhakikisha kwamba wanaleta mtu sahihi ambaye ataweza kuifanikisha klabu hiyo inafanya vizuri kwenye michuano ambayo watashiriki. Lakini mara baada ya kocha huyu kuweza kutambulishwa alikuwa ana haya ya kusema, na ninanukuu kama kocha huyu alivyosema ni kwamba alikuwa anasema kwamba ni heshima kubwa sana kuwa hapa kuifundisha Young Africans Sports Club. Ni klabu kubwa sana yenye wachezaji wenye vipaji vikubwa na ni fahari kuongoza kuendeleza mafanikio ya klabu hii yenye mataji mengi. Huyu ni Sead Ramovic, raia kutokea kule nchini Ujerumani, na wananchi wapo tayari kabisa kuona kocha wao ni nini hasa ataenda kukibadilisha kunako kikosi cha Da Young Africans, na hii ni mara baada tu ya Da Young Africans kupoteza michezo miwili ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Tunakumbuka michezo ambayo Da Young Africans waliweza kuipoteza ni pamoja na mchezo wa Azam FC, lakini pamoja na Nyuki wa Tabora kwa maana ya Tabora United kutokea kule mkoani Tabora. Lakini cha msingi kama nilivyokuambia, kama unataka kuendelea kupata taarifa za kimichezo zaidi ni kusitu uweze kusubscribe, na ukisha subscribe basi unawasha notification on ili zile taarifa nyingine ambazo nitakuwa nazidondosha kunako kambi hii ya kimichezo basi unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter pia unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Endelea kuifuatilia Mlacha Media.